Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemsimamisha kazi kwa siku 10 meneja wa TEHAMA na huduma za biashara wa shirika la umeme nchini TANESCO Lonus Feruzi na wasaidizi wake Frank Mushi na Ida Njao ili watoe maelezo kufuatia kuwepo kwa tatizo katika huduma ya manunuzi ya LUKU kupitia njia za kielektroniki na kusema kwamba endapo maelezo yao hayatajitosheleza wataondolewa kazini. Ni takribani siku 3 wateja wa TANESCO wameshindwa kununua umeme wa LUKU kwa njia ya kielektroniki, hivyo kulilazimu shirika hilo kuelekeza wateja wake kununua umeme kwenye ofisi zake za mikoa na wilaya katika maeneo mbalimbali nchini. Naitwa Mika Ndaba.
Huwezi kuoperate mfumo ambao unajua kwamba unatakiwa kuwa na backup, hakuna backup. Halafu unajua ukisimama umesimamisha shughuli zote. Halafu mnaleta maneno tu ya mchakato. Wasimame siku 10 wakichunguzwa, wakionekana hawana hatia mtawarejesha, hawana hatia mwisho. Huyu na maprincipal wawili. Wakati ujieleze wewe, nataka kuona maelezo yako leo saa 10 niyapate. Kama una fit kwenye position yako au na nyewe mtoe. Nataka mfumo uwe MD, muoperate wa Tanzania. Sitaki vya kusikia vina connection ya mtu wa nje. Na kama kuna leseni mmesaini na mtu yeyote wa nje inakapo expire, na ninasikia una expire Januari, mwisho tunafanya wenyewe. La tatu, nataka umeme wa kuhudumia wananchi ndani ya masaa 2 kutoka sasa. Saa 8 huduma ziwe zimerejea.